Umemwacha huyo mtu, usifikirie kwamba hiyo damu itapotea. Hiyo ni mali ya Mungu. Mungu atawachomoa, atawaleta kwenye madhabahu nyingine, watalelewa na wataendelea vizuri. Kukosea kwako hakutawafanya wao wapotee. Bwana atawaongoza mahali pa kukaa ili walishwe.
Amina.
Sikia, hawa watu hawakupata muda wa kumuuliza Mungu kitu cha kwenda kusema kwa watu. Waimbaji hawajapata muda wa kumuuliza Mungu kitu cha kuimba kwa watu. Ni hatari sana kwenda kuimba nyimbo ambazo Bwana hajasema watu waimbe. Ni hatari sana kwenda kuwahubiria watu ujumbe ambao Bwana hajasema wahubirie. Ni hatari sana kwenda kuomba maombi ambayo Bwana hajasema watu waombe. Amosi 5:23. Tutarudi tena kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 15. Amosi 5:23. Nipo kwenye kipengele kinachosema kwamba shetani anaweza akabadilisha direction ya mtu. Akakubadilishia mwelekeo kabisa. Ukajikuta unakifanya kitu ambacho hajakutuma. Tumeona kwamba hao manabii walikuwa wanaenda kutabiri. Hivi jifikirie, wanatabiri na washirika wanasema amen. Alafu baadaye unaikuta kwenye gundua, unasikia sauti inakwambia, ana yale ambayo mchungaji wako alikuwa anatabiri sikumtuma. Hao watu walikuwa wanatabiri. Lakini kumbe yule aliyekuwa anaenda kuwatabiria hakutumwa na Bwana. Ndio maana nimekuambia kipindi hiki cha uamsho lazima ubebe mzigo. Mzigo wa kuwaombea makuhani, wa kuwaombea wasimamao madhabahuni, wa kuwaombea maaskofu wako, wa kuwaombea watumishi wako, wa kuwaombea wazee wako wa kanisa, wa kuwaombea wainjilisti, kwa sababu wana uhakika shetani anatamani awabadilishie mwelekeo, na sio abadilishie mwelekeo, wanachokulisha ni kibovu. Unafikiri unajifariji unaenda, kumbe wanaokulisha ni kibovu, ni kitu ambacho si. Amosi sura ya 5 mstari wa 23. Tuanzie mstari wa 21. Nimekuambia hivi, ibada zinaweza zikafanywa, mahubiri yanaweza kuhubiriwa, ila yakawa nje ya wazo la Mungu. Direction. Shetani hana shida na ibada zenu. Hana shida. Cheki kilichotokea hapo. Mimi nazichukia sikukuu zenu na zidharau, nami sitapendezwa na mikutano yenu ya dini. Wanafanya kabisa mikutano ya dini, wanafanya kabisa na sherehe zao, wanafanya kabisa ibada. Anachosema na kichukia ni nini? Wameondoka kwenye direction ya Mungu. Ibada zinafanyika na wengine wanaliturgia. Liturgia linafuatwa, taratibu zinafuatwa, ila kabla hizo ibada hazijaweza kufanywa, lazima wasimamao madhabahuni kwanza wajiulize, Bwana utakuwa na sisi kesho? Bwana, kesho tunaenda kuwalisha nini kwa watu wako? Walawi wajiulize, wana wa Asafu, waimbaji kabla ya kwenda wajiulize, wazee wa kanisa kabla ya kwenda wajiulize. Oh, okay. Ngoja nikwambie kitu. Kitu cha hatari sana. Ngoja nikwambie kitu. Unajua hakuna adhabu mbaya ya kuadhibiwa ukiwa kwenye wito. Narudia tena, hakuna adhabu mbaya uadhibiwe ukiwa ndani ya wito. Kama unabisha, kamuulize Hezekia. Mpaka akajigundua, na pia anatuma anamwambia, usipotengeneza mambo yako unakufa. Jamaa kajicheka, aya, kumbe nimepotea direction. Nikamwambia Bwana, naomba kumbuka. Niliporudi kwenye barabara yake, Bwana akasema, Umetengeneza na kuongezea miaka 15. Ujumbe unaokuja usifikiri wa kawaida kwako wewe muumini na kwako mtumishi wa Bwana. Mtu mwingine niona anaadhibiwa ndani ya wito. Bwana anamwambia nenda Ninawi. Na ukienda Ninawi kawaambia watu jambo moja mitatu. Yeye anasema hawa watu wa Ninawi ni watu wenye shingo ngumu. Bwana anasema Yona, kazi yako sio kwamba wakubali au wakatae. Mimi nimekutuma. Kuna mambo umeyaacha kuyafanya kama kiongozi katika nyumba ya Bwana. Unasema wakina wanawake hawa Bwana, wanawake wa kanisa hili, waje mchungaji. Shida sio ujuaji. Shida umewaambia ambayo Bwana anataka. Mimi hawaniheshimu kama mzee wa kanisa. Shida sio kukuheshimu, umewaambia. Kazi yako uambie anayokuambia. Na kama Bwana anakuambia wasiache njia zao, wewe mbaya, uambie Bwana amesema msiache njia zenu mbaya, mrejee kwake. Yona kilichotokea ni akajikuta